Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Ameweza bwana kuposti hapa hizi picha ambazo Zuchu bwana amewageuzia wowowo. Zuchu bwana amewageuzia wowowo. Alafu hapa tu akaja kaandika kwamba Amanda, akaweka emoji nyingi nyingi kweli hapa. Sasa kwenye comment section huyu akaja akasema kalio juu juu kama breki za Honda. Huyu akaja akasema alafu wewe wa kiume kabisa unamzodoa Zuchu. Huyu akasema kwamba ilibidi nije niende kwenye page yako kukuona, kumbe umesha left group wewe. Anasema ndo maana uko na chuki na mtoto wa kike na sura yako kama mbuzi. Wamemzodoa kweli kweli hapa aliyesema kwamba Zuchu kalio lake la juu juu kama breki za Honda. Kwa sababu kwamba nimeenda kuchungulia kwenye peji yako, kumbe wewe ni ladies and gentleman. Huyo akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mimi nimeenda kwenye peji yako aisee, nimeshangaa sana unavyosema Zuchu kalio lake kama breki za Honda. Wamemshambulia sana huyo. Haya. Huyu akaja akasema kwamba kumtetea Zuchu imekuwa ni kazi ngumu sana, au anasema kwamba nyie mwacheni tu. Kumtetea Zuchu imekuwa ni kazi ngumu sana, nyie mwacheni tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, Amanda, hiyo picha ya pili umejua kunivuruga mama. Huyu akaja akasema pia kwamba mpelekee bakuli la firigisi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba umefikiria nini jamani kupiga picha za nyuma Amanda. Huyu akaja akasema simu yake simu ni yake na kaposti kwenye peji yake, kwani shida iko wapi? Wacha kudikteti maisha ya mtu, siafu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba Amanda anatuonesha alichojaliwa na mama. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, huyu ndiye Zuchu chuchu chuchu, mwanamke mwenye kujiamini shogangu, sio kuendeshwa na wana Instagram upo. Anasema atawaumiza sana vichwa na kuwalazisha na viatu hadi mtakapojua sio hao watu wenu. Akisemwa tu kidogo asharukia Mloganzila. Anasema kwamba tuacheni Zuchu wetu kabisa. Hiyo ni bode yake na sasampa, ya sasampa ujue. Huyu akaja akasema kwamba punguza userious wewe, mimi nimeongea kama utani tu. Huyu akaja akasema simu yake, page yake, aufie nani kwa mfano kuposti picha yoyote anayojisikia. Nyie, anasema nyie ndo muache kuboreshemu watu, nendeni kwenye kwa kina Hamisa kwenye makalio ya sajari. Zuchu sio level yenu kabisa. Huyu akaja akasema acha kupanic, asema ukweli jamani, picha hiyo ya nyuma jau kweli kweli, ila zingine ziko poa. So huyu hapa ameendelea kusisitiza kwamba acheni kumtetea Zuchu. Picha hiyo aliyopiga kageukia nyuma. Anasema haiko poa. Ni jau. Haya. Huyu akaja akasema kwamba vikalio kama ngumi, akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema na vya kwako kama ndimu, mbona hatusemi? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, wewe unachomzidi Zuchu ni nini hapo? Huyu akasema kwamba tafuta sura na pesa, alafu ndo uje kwa dress, alafu uje kwa dress malkia. Huyu akaja akasema tunaangalia mtu kuwa na pesa, hatuangalii kalio kubwa. Mjini pesa bwana, akaliene tu maneno ya Kiswahili na matusi yenu wasanii walishawazoea. Anasema mtu akiwa na pesa hana kibaya hata kimoja kwenye hii dunia. Ukiwa na kalio alafu huna pesa unaonekana ni malaya tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nakupenda sana bwana, no fake zone Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba una shape nzuri sana my dear. Kwa sababu kwamba sure kabisa hana nyama uzembe kama wewe na tambi lako kama fuko la peji ya chooni. Zuchu is pretty with money. Sasa huyu ameandika tu kwamba una shape nzuri dia. Amemalizia kwa kucheka. Amemalizia kwa kucheka. Ndio maana huyu hapa akahisi kwamba amembody shame Zuchu. So amemwambia kwamba sure kabisa hana nyama uzembe kama wewe na tambi lako kama fuko la paka la kama fuko la paka wa chooni. Do. Huyu akasema kwamba sasa mbona kama fuko? Huyu akasema kwamba umeanza kumuona Zuchu kama haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka sana jamani. Du, comment za watu humu, watu wamepaniki sana ise.
Huyu akaja akasema kwamba huyo kaachwa, huyo anakuja kumalizia sera zake kwa Zuchu. Anasema comment vile utakavyo my dear. Kama hujui freedom of speech, tuliza. Akatukana hapa. Haya. Akasema kwamba nimecheka hadi nimevunja TV yangu jamani. Du, ya Hisense inchi 100. Huyu akaja akasema kwamba uitoe wapi wewe mwenyewe unanuka njaa tu na umaskini. Heri umuombe Zuchu japo 10,000 ili upate hela ya kula. So mtu yoyote ambaye anaonekana kucheka anafanyaje, timu Zuchu anamshambulia kweli kweli hapa. Yakasa kwamba kama hizi ndizo akili zako ambazo unatumiaga kuvuka barabara basi umekwisha. Kwa sababu kwamba kwani mwenzetu wewe ndo msemaji wa Zuchu au mtu akicheka au mtu anayechekesha tusicheke? Huyu akaja akasema kwamba Mrs Nasibu original. Slide namba 2 ile akijitazama kwamba slide namba 2 ile akijitazama kwenye milo. Huyu akaja akasema ukorofi huo, kwa sababu kwamba yuko 10 over 10 Amanda. Akasema kwamba original girl. Kitu pekee nampendea Zuchu ni hataki makuu. Ameacha mdomo wake aushindane na Mike tu. Respect queen wa nchi yetu Zuchu. Pengine wewe ndo star uliyebaki kwenye nchi au ukiwa hivyo hivyo haujataka mambo ya Kichina. One love my sister. Yakaja akasema asante, this is must be pinned. Anasema tupo proud na Zuchu. Yakasema kwamba original wapi, huoni kigodoro ameweka hapo pembeni? Yakasema kwamba acha wivu dada. Acha wivu dada, hiyo mikorogo ya 3500 inakuua. Anasema mimi mtoto wa kiume tunawajua vizuri sana. Anasema wewe upo na wivu sana. Yakasema kwamba shida watu wanaangalia makalio kuliko mafanikio. Keep it up dadangu. Kwa sababu kwamba wewe mbona mchonganishe sana jamani? Kwani wewe huoni kama yeye mwenyewe ndo anatuonesha hizo wawawa? Yakasema kwamba very true. Anasema kwamba wenye makalio hawana hela. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema sasa na wewe ulivyo mjinga, mafanikio anageuka nyuma, kuna mafanikio gani huko nyuma? Huyu akaja akasema kwamba kwani hapa katuonesha mafanikio au katuonesha makalio?